Huyu mwanafunzi anamwalika mwalimu wake kwenye party. Muda mfupi mwalimu anaonekana amekufa. Wanafunzi wanajiuliza nini cha kufanya. Mzigo unaitwa ALLofUS. Hii ni mini series ambayo nitakusogezea hapa. Mzigo unaanzia mjini shule, wanafunzi wanakutana semester ya pili. Mambo vipi, nimekumisi sana. Oh hi baby, nimekumisi sana jamani, sijakuona siku nyingi. Ndani ya gari mama anawapa usia watoto wake, anawaambia jamani, someni sana. Kisha wanafunzi wanakutana kwa pamoja, wanapiga selfie. Darasani michezo ya hapa na pale, wanarushiana vyupa. Mara ghafla headmaster huyu hapa anaingia na mtoto wa kike, anamtambulisha, huyu ni mwanafunzi wenu jamani mpya. Utani wa hapa na pale, mwanafunzi anajitambulisha and then anaenda kukaa na stories zinaendelea. Hi, naitwa Joyce, nimefurahi kukufahamu. Upande wa pili sasa, huku headmaster yuko na Mange Kimambi wa darasa. Yani huyu ni spy, ni wale wanafunzi wanakuaga wanoko sana ambao wanatoa taarifa za darasani alafu wanazipeleka kwa headmaster. Sijui darasani kwenu alikuwepo, niambie hapo kwenye sehemu ya comment. Sasa hapa headmaster anamtaka au anamwambia taarifa zote ambazo zinatokea darasani, alafu yeye anampelekea ofisini, na headmaster anasisitiza hii kitu ibaki kati yetu mimi na wewe. Jamani, anasema hamna shida mwalimu, mimi nakukubali sana. Ikumbukwe tu story ya huyu jamaa na dada yake, mama yake anataka afanye vizuri sana semester hii, na hapa anapewa kazi nyingine tena na headmaster. Sasa sijui ataweza. Sasa upande wa pili huku kuna wanafunzi wanapanga party ya siri na wanajadili namna ambavyo wanaweza wakaalika wanafunzi kwenye party hiyo. Huyu jamaa yeye ni mtoto wa mchungaji na wanamuuliza kama atakuwepo kwenye party hiyo, na jamaa anasema hamna shida, mimi nitakuwepo, ila kwa sasa naelekea kanisani, na unafahamu baba yake ni pastor. Kwenye gari anaonekana baba yake akiwa amekasirika sana, na hapo anarudi nyumbani. Wanafika nyumbani, baba anawaka ile kinoma na kumkasirikia mama yake. Anamwambia huyu kijana wako kila siku amekuwa akichelewa tu kanisani, anakuja amechelewa, na anajua mimi ni mchungaji, niko mbele pale, anawasumbua watu kwenye ibada, anaingia wakati ambao watu wamechelewa. Mama yake anamwambia calm down, punguza hasira mume wangu. Baba yake anakasirika sana, anaamua kupokonya simu yake na kuitupa chini. Dogo naye anaona isiwe kesi, anaamua kukimbilia chumbani. Moja kwa moja na kuleta kwa huyu mama hapa. Yeye anacheka tu, kaenjoy utamu. Muda mfupi uliopita kitanda kiliota nyasi. Sasa acha nikupe story ya huyu mama na huyu baba. Huyu mama amefanikiwa kupata mtoto mmoja na huyu baba, mtoto wa kike pekee tu. Kilichokutanisha hapa ni hisia tu, ila wao walishaachana muda mrefu sana. Sasa huyu mama hataki kabisa mtoto wake ajue kama babake yuko hapa. Hivyo anamwamuru babake ajifiche ili mtoto wake asiweze kumuona. Ila baba ni kama hataki hivi, ila mama kakaza. Baba hana namna, inabidi ajifiche chini ya kitanda. Mtoto anapoingia chumbani anamkuta mama yake tu kakaa kinyonge kitandani. Anamuuliza mama vipi? Mama naye anamzugazuga tu mtoto wake ili asijue kinachoendelea. Ila ni kama mtoto amenotice kuna kitu hapa kilikuwa kinaendelea, lakini hana namna, hana cha kumwambia mama yake. Basi bana, mama yake anamwambia we toka tu, mimi nataka nikaoge, niache nijitoe uchovu nilionao maana nimelala sana. Basi bana, mtoto anatoka bila kujua chochote kama baba yake yuko hapa. Na baba anatoka chini ya uvungu anamuuliza vipi, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini tusimwambie tu mtoto kama tumerudiana? Mama hataki kabisa. Tunarudi shuleni ambako party inaendelea kupangwa, watu wanapeana mialiko tu, lakini ukumbuke spy naye macho yamemtoka ile anataka kujua nini ambacho kinaendelea. Hasa darasani mwalimu anaingia, na wakati kipindi kinaendelea kuna simu inaita hapa. Mwalimu anasimamisha masomo. Wewe kwa nini umekuja na simu darasani? Mwanafunzi anasema nimesahau tu, nilijua nimeweka kwenye loka. Mwalimu anamwambia huu ni utovu wa nidhamu, sasa utaenda kujielezea mwenyewe kwa discipline. Kabla hajamaliza kuna huyu hapa mwalimu, huyu ni yule mwalimu lover boy, anaingia darasani na kuna kitu anampa mwalimu. Then anamwambia kuna nini kimetokea, anamsimulia kwamba kuna mwanafunzi ana simu humu ndani. Basi anamchukua na kuondoka naye na kumwambia wewe endelea tu na kipindi. Huyu mrembo ni kama ameipania sana hii party, anachagua nguo nyingi na kila anayovaa anaona kama haimkai hivi. Anachoka, anaamua kulala tu kitandani. Hasa huyu mama baada ya kulala na baba mtoto wake anamletea umbea shoga yake. Shoga yake naye anamuuliza, vipi? Eti ulienjoy? Mama naye bila kuficha anasema kiukweli nilienjoy. Basi bana, wanapiga stori za kimbea huku shoga yake akimsisitiza arudiane tu na baba mtoto wake kwa sababu hatoweza tena kumuumiza. Moja kwa moja tunarudi mjini shule sasa, tunakutana na spy maktaba. Anamchokoza tu huyu mrembo, bado anautaka umbea, hajajua nini kinatokea siku ya weekend. Anampa maswali ya kichokozi tu ili amwambie kwani kuna nini kinaenda kufanyika. Mrembo naye hataki kumwambia, anamkazia. Jamaa anaendelea kudadisi hapa na pale ili ajue nini ambacho kinaenda kutokea siku ya weekend, kwa sababu wanafunzi wamekuwa wakipeana mialiko ila yeye hajajua. Na chanzo cha kutompa mwaliko huyu jamaa, yeye ni spy na darasa zima wanamjua kwamba jamaa anapelekaga umbea kwa mwalimu.
Haya, sasa tunakutana na huyu mwalimu na huyu mwanafunzi. Hawa ni wapenzi, lakini mapenzi yao ni ya siri sana. Haka kanafunzi kanaitwa Kaleila. Huyu mwalimu anamtaka huyu mwanafunzi akutane naye weekend hii kwa sababu ni wapenzi. Anaonekana kamisi sana. Hasa Leila anamwambia mwalimu kwamba kuna party weekend hii, hivyo sitoweza kuja. Mwalimu anamwambia basi fresh, wewe nenda tu kwenye hiyo party, mimi nitakuwa poa. Leila anamkazia mwalimu, anamwambia mimi nataka uwepo kwenye hiyo party kwa sababu nimechoka sana ya mapenzi ya siri. Mwalimu anakataa kwa sababu anajua akienda kule kutakuwa kuna wanafunzi tu, alafu watafahamu kama yeye na Leila wanatoka kimapenzi. Ila Leila hataki kuelewa hilo kutoka kwa mwalimu. Yeye anaforce, anamtaka mwalimu awepo kwenye hiyo party. Baada ya mwalimu kukataa sana, Kaleila kanaamua kuondoka tu. Mwalimu anabaki mdomo wazi. We Leila, we Leila, njoo basi tuyajenge, njoo tuongee, njoo tumalizane. Haya, sasa ule usiku wa party ndio umefika. Wanafunzi wote wamekutana kwenye hii party. Hapa ni nyumbani kwa kina Ahmadi, aka jamaa ambako amewalika wanafunzi wote kwenye hii party ya siri. Watu wanaenjoy tu, watu wanacheza mziki. Koma sava, ah, koma sava. Ngoma zinapigwa tu, ngoma za aina mbalimbali, lakini vile vile vyenyewe ndio sehemu ya party. Watu wanakunywa, watu wanalewa, watu wanaburudika tu na sherehe inaendelea. Sasa kuna huyu hapa mwanafunzi anakunywa sana pombe, yani anapiga sana tarumbeta, yani kaipata nafasi anaitumia vizuri. Inaonekana nyumbani kwao waga wanambana sana. Haya bana, huyu mrembo baada ya kunywa sana analewa, anamfuata mpenzi wake, anataka akampe utamu, inaonekana zishashuka chini sana. Basi anamvuta na kumpeleka chumbani. Sasa huku anamforce ampe show, ila jamaa anajua tu hizi ni pombe. Hawa ni wapenzi, lakini huyu mrembo kalewa sana. Anamvuta kitandani, jamaa anataka kumweka, lakini anajua hizi ni pombe tu, na ukumbuke hawa ni wanafunzi. Basi mrembo anaendelea kumkazia jamaa, anataka apate utamu, ila jamaa anamwambia acha bana, acha nikakuletee maji ili uweze kuzitoa hizi pombe. Dem ni kama anamng'ang'aniza hivi, ila jamaa anaelewa tu, mpenzi wake amelewa. Anaamua kuinuka na kuondoka na kumfuatia maji ili aweze kuishusha pombe kidogo. Haya, upande wa pili huyu mwalimu anaingia kwenye party. Huyu mwalimu anaitwa Marcus. Hapa amekuja kwa sababu ya Leila. Leila anamuona, anataka kumkumbatia huyu mwalimu anakataa. Mwalimu anamwambia itakuwa noma, wanafunzi wakituona tunakumbatiana hapa sio poa. Ila Leila anafurahi tu, anamwambia mimi nimefurahi kukuona kwenye party. Mwalimu anamwambia sijaja kukaa sana hapa, nimekuja kwa sababu yako tu wewe. Basi bwana, Leila anafurahi hapa. Mwalimu anamuuliza wapi naweza nikaipata toilet? Basi Leila anamwambia huku ni pachafu, ila huku itakuwa poa zaidi. Anamuelekeza panda floor ya pili, halafu kushoto utaipata choo. Basi bwana, mwalimu anaingia zake toilet. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa episodi yetu ya kwanza wa series yetu bora kabisa ya ALLofUS, moja kati ya series pendwa kabisa Nigeria. Unaweza ukaipata pia kupitia YouTube, ukaandika ALLofUS, ukaenda ukaitizama nzima kabisa kule ambayo haijatafsiriwa. Hapa nitakuletea kila baada ya siku 2 nitakuletea episodi moja, na hii ndio episodi yetu ya kwanza inapoishia hapa. Kikubwa ni wewe kusubscribe na kunifollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram na Facebook huko. Lakini pia ukitani on notification itakuwa bora zaidi, kwa sababu utakuwa wa kwanza zaidi kupata update zote ambazo nakuletea hapa.